Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunawapenda sana watu wa Mwanza. Mimi ninaitwa Mchungaji Pelesi Mwakasaka, natokea Mbeya. Tuko hapa Mwanza kwa ajili ya kuwaletea habari njema wanawake wote wa jiji la Mwanza. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Mimi ni mwalimu au ni mwinjilisti, nitakufundisha somo linalosema mwanamke mcha Mungu wa viwango. Mwanamke mcha Mungu wa viwango. Ili uwe wa viwango ni lazima kwa kweli ujifunze na ukubali kutoka mahali ulipo na kuja mahali tulipo ili upate kujifunza. Lakini siku ya kwanza nitakufundisha pia somo linalosema thamani ya mwanamke. Mwanamke ni wa thamani tangu kuumbwa kwa ulimwengu, lakini wanawake wengine wamepoteza uthamani wao. Tunataka tuje tukukumbushe kwamba wewe ni wa thamani na Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Tuko wengi, watu wengine wametoka Marekani, wengine Dar es Salaam na wengine wametoka Arusha na wenyeji wetu mahali hapa Mwanza. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Nimeambatana na mkurugenzi wetu mbeba maono haya Dr. Dorothy kutoka Marekani. Kwa hiyo yuko hapa, nimkaribishe dada Dorothy ili aweze kuongea na watu wa Mungu. Karibu.
Asante Mchungaji Pelesi. Mimi ni Dr. Dorothy Shallua, nimetoka Marekani kwa ajili ya wanawake na mabinti wa Mwanza. Tutakuwepo kesho na tutakuwepo kesho kutwa kwenye kongamano kubwa la wanawake la mabinti. Tuna walimu wazuri, tutakuwa na waimbaji, tutamuona Mungu. Ili kongamano limeandaliwa kwa mwaka mzima. Tunakukaribisha, usikose. Omba ruhusa, amka asubuhi, njoo ungamana nasi. Tumeambatana na mratibu wetu wa Mwanza, dada yetu na mchungaji dada Gloria, ambaye atatueleza zaidi kuhusu kongamano hili. Karibu.
Asante sana. Kwa neema ya Mungu nimekuwa ni mratibu wa hili kongamano kwa mkoa wa Mwanza na huu ni mwaka wa pili. Tunakukaribisha kama ambavyo wenzangu wamesema vitu vingi sana, lakini kutakuwa kuna masomo ya ujasiriamali, biashara, uwekezaji, kukua kiuchumi, ambapo tunapenda pia wamama pia wakue kiuchumi na waweze kuwa na mabiashara makubwa hata kwenda nchi za nje na mambo ya ujasiriamali. Kwa hiyo karibu sana. Tutakuwa pale Nyanza, ukumbi wa Nyanza uko katikati ya mji, karibu na mzunguko wa jengo la CCM makao makuu. Ukiwa unatoka kule airport, jengo la CCM makao makuu litakuwa upande wa kulia. Kutakuwa kuna mzunguko na utaona lile jengo upande wa kulia. Kwa hiyo utaendelea kama unaenda kule mtaa wa Kenyatta, utaona utaendelea mbele pale mtaa wa Kenyatta, pale kushoto utaona benki kuu, alafu inafuata huo ukumbi wa Nyanza. Kwa hiyo ukiwa unatoka airport, ule ukumbi wa Nyanza unatazamana na CRDB, benki ya CRDB. Lakini kama unatoka Nyegezi au maeneo mengine, ukumbi wa Nyanza utakuwa upande wako wa kulia, kushoto kutakuwa kuna CRDB, halafu mbele kidogo ndio utaona sasa ule mzunguko wa CCM na jengo utaliona upande wa kushoto. Lakini pia tuna namba za simu. Kama utaona kwamba umepotea, naomba upige hizi namba: 0754 267 293. Kiingilio kwa kila siku itakuwa ni shilingi 5,000. Yaani Jumamosi ni shilingi 5,000 na Ijumaa ni shilingi 5,000. Tunaanza kesho tarehe 19 saa 3 mpaka saa 12. Unakuja na shilingi 5,000 na tutakuwa na mafundisho ya kuweza kukubadilisha ufahamu na kukupa maarifa kuhusu ujasiriamali, biashara, uwekezaji na kukua kiuchumi kwa wewe kama mwanamke. Uwe ni mwanamke ambaye bado hujaolewa, ni binti, na uwe mwanamke ambaye umeolewa, wewe unaishi peke yako. Tunataka kwamba utoke kwenye hatua moja ya uchumi, ya uwekezaji, ya biashara, ya ujasiriamali, ili uwe ni mwanamke mwenye viwango. Na mimi pia hapa nitakwambia tu, nitakuwa tuna najezea jezea nakwambia kuhusu pia kuwekeza katika sekta ya utalii ambayo wengi wamesahau, lakini ni sekta ambayo ina uwekezaji mkubwa.
Asanteni sana, karibu.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.